So now huyu bossman, I think alikumbuka kuna dem fulani alikuwa anafanyanga reggae na huku on this other side ako na Shatta. So tukaitwa tukafanya demo. We recorded something called a demo. Demo ni kama trials. Hiyo ndio interview ya radio. Unaenda una record kitu, alafu wanaenda wanasikiza, wanasikia itakuwaje. Na nikwambie the funniest thing about me and Shatta, hatukushinda hapo ati 30 minutes tukifanya demo. Wewe ulisikia wapi? Tulipiga tu kitu na hiyo story ikaisha tu hivyo. Hata first anniversary yetu, I think we played for you guys that demo. Ikakua, ikakua na ikakua. Imagine ilikuwa na ikakua tu na ikakua hivyo. I think they loved the chemistry. So another thing, another lesson also, networking. Always remember your network is your worth. So venye una network na watu, zile vitu zenye unawaambia, make sure ni vitu zenye you're placing yourself. For me to have said I was in radio, I was saying that probably I was hoping someone somewhere itafikia mtu mahali akitu siku moja tu. Nilikuwa tu na hiyo dream ya radio. I was just like, God, umenitoa far, and no matter where you take me, hii dream ya radio bado tunaingoja mazee. Sasa tuone wax tikitaka. Imagine Radio Citizen, never ever. Je, kwa na reggae watu wanaongea sheng, yani Mungu ni nani? Pia hapo tunashukuru bazenga wetu, by the way, alitupatia chance yenye, I mean, we never thought. Tuliokota tu mali tukakuja tukapiga kitu. Look at us right now. Actually, I'm so proud of myself, and naweza waambia kitu moja, you learn from all this. Nimeshinda nikwambia, kumbuka faith. Mazee, omba tu saja. Mi nilikaa, I stayed without an attachment, nilikaa bila job. Nilikuwa nasikia mazee, sasa nitafanya nini? What should I do with my life? Nilikuwa nataka kwenda kwa madhe nikae juu. I thank my parents, my mom, my dad, my brothers, bro yangu mdogo Baba Roman alikuwa ananisupport, bro yangu mbigi, hata kama lazima akuulize hiyo pesa unafanyia nini, but alikuwa ananitumia ile time nilikuwa chini, walikuwa wananisupport financially, emotionally, walikuwa wananipeanga hopes mazee, but it wasn't easy, but I never gave up the dream. I never give up the dream. Yani hiyo dream nimeingoja naweza sema almost a decade. I've waited for my dream job for 10 years. Whoever thought mazee? Alafu kitu kingine unafaa ukumbuke, ukiendaga place job, as long as you're nearer the dream, why are you giving up again? So nacheki mimi nilikuja nikafanya job ingine ya commercials, but sikuwahi fikiria ati radio hii opportunity. Kwanza the first time I had wanataka kuanzisha reggae, I was like haiwezi kuwa Radio Citizen. Nilikuwa najaribu kufigure out ni station gani, juu nilikuwa najiambia haiwezi Radio Citizen. Hizo zenye unafikiria ni impossible ndio hizo zinakaa zinakuwa the possible. Noma tena sana. So in life always remember, have faith, be patient na ungoje saja. Saja atakuja kufanya ile kitu mazee, unaelewa? Atakaa time yake. God's time is the best. And one thing I want to tell you about, any advice nataka kukupatia in everything that you're doing, especially for radio, in journalism, kama unataka kufanya journalism, always remember radio, writing and TV zote, print ina evolve. Saizi ni social media, watu wanapost vitu kwa social media. Radio pia ina evolve, TV ina evolve. You have to be flexible. Lazima ukage kujua. Mi radio imenifunza, it's not about just sitting down and talking to people. Hauwezi kaa tu chini unaanza kuongelesha wase. Oya, lazima ukue, you become a content creator, because lazima ukae chini, lazima uprep show. Mtungu yas, kuna kitu inaitwa prepping the show. Lazima ufanye vitu mapema, uprepare topics zenye unaenda kuongea. You just don't wake up and start talking. Lazima ujipange, yani mutaratara, inaitwa mutaratara. So hiyo lazima, you have to be flexible, you have to adjust. Leo unaweza amka upate vitu zimechange, vitu zimeevolve. Radio, what we are doing right now in radio, probably it wasn't there 20 years ago, but inaenda ikichange with time. Saizi watu wanaweza kuona radio presenters, wanajua venye wanakaa. But something I love most about radio, yani kitu inaweza sema ni hiyo powerfulness ya mic maze, kukuwa behind the microphone and you're talking. By the way, this is the time that nimekam kujua radio is big, my friend. Radio is big. Kwanza Swahili radio big tena sana. Saizi ndo nimekam kurealize yani uko na platform, na ukipiago platform kama hii. One advice one of my bosses aliwahi tupatia, kweni kama yani mkipatiwa hii opportunity, songa nayo bro, hakuna second chance. Probably kama hatungejituma time tulipatiwa hii opportunity, kama hatungefanya our best, by the way, and we decided to be ourselves. Unajua tulikuwa tuna feel intimidated. Truth be told, Radio Citizen is number one, it's the biggest radio station maze, biggest radio station. Umekuja umekwa hapo, uko pale na kina watu wanaitwa Fred Machoka, kuna kina Jirida pale, kuna kina Kamau jina kubwa, kina tu, kuna wasee wenye wamekaa nje, akina Tina Ugali. Ukikama hapa Una feel like, hey, mazee hapa ni kama, but kenye ilitusaidia, we had fun and we were just ourselves in our own world. Hatukujaribu kufit in kwa hawa wasee. Si tulikam tukaambiana, wewe buda, itabidi tumekuwa kama sisi, tucheze hii kitu kaa sisi. So tulikuja tukaongea sheng yetu, tukafanya mambo yetu. At first kuna watu wako wana understand hata tunaongea nini. Unajua watu walikuwa wamezoea Kiswahili sanifu. So at first naweza sema not everyone ali warm up to the idea, but with time watu wamekam kuadjust, watu wamekam kutupenda. That's flexibility. It changes, everything changes, by the way. So learn kuadjust pia and give it your all. Nakuja nauliza, wewe unajua kutumia Twitter? Sijui. Hata hiyo job ya traffic sikuwa najua, but nilikam nikalearn. So pia learn vitu, usijieke useme hapana, mimi najua tu kufanya hii. Ah ah, imagine itabidi umelearn. Enda ukilearn, it's a learning process. Enda ukilearn hizi vitu. Kupatiwa job, so isema ujui, enda hiyo jioni, enda ulearn, research, do it, na utakuwa uko sawa hapo, sawa. Sasa iko hivi, Manchester United, watu wanashinda wakiniuliza Qtee hadi girl child representative. But then jina girl child representative ilikam sasa nikiwa huku Citizen. Hii girl child representative, mi niko hapo kama girl child representative. So ya Manchester United pia imegrow because wenye wananijua, they know I'm an ardent Manchester United representative. Sasa hii kitu, you know, when we were growing up, mimi niko katikati ya maboys, my sisters, kuna demu wa kwanza, demu wa pili, alafu kuna boy, then mimi, then boy. So mimi niko katikati ya maboys. My friend, when you're growing up with men, when you're growing up with boys, hapo itabidi ukae rada sana, hakuna kukua softy. That's why mi sikuwagi msofty, and that's why half of my friends are men, because nimerelate na maboys. Father ndio huyo. So tulikuwa tunawatchigi World Cup sana, ile time ya Zidane akipiga mtu header, ile time ya Rooney akikanyaga msee anapewa ma red card. So hiyo ndo time nilianzaga interest yangu ya ball. Watu wengi huniuliza, "Hey, we ni dem, interest yako ya ball ilianzaga wapi?" Hapo ndo ilitoka. Imagine tumekaa, tuko na father hapo, tuko na mabro wangu wawili, hey, football, football. Afu nilikuwa nasikiaga yani hawa wasee lazima, si ati ni kucompete, but unajua ukigrow between boys una feel like, ai, hata mimi ni nini, wewe mnaniambia nini, hata mimi naweza fanya hivi. So tukigrow up hivyo, budangu ni wa Chelsea, Mr. Josh ni wa Chelsea, and then my two brothers wana support Arsenal. So hapo ndo nilikaa hivi nikasema hatuwezi kuwa familia yote ati hapa watu ni wa Arsenal. Wewe ulisikia wapi? I'm glad that choice came. So hapo ndo nilidecide kusupport Manchester United, and I remember my first jersey, my bro Baba Roman aka Tosh ndo alinipatiaga as a gift, as a graduation gift, ile time niligraduate nikido degree. That's when he gave me, by the way. Alinipatia hiyo gift, ilikuwa na number 20, ilikuwa na Robert Van Persie hapa mbele, ilikuwa AON. That was my first jersey. Yes, nilikuwaga na watch ball, nilikuwaga, but sikuwaga na hiyo interest ya kuvaa jersey. But venye bro yangu alinipeaga as a gift, nikakaa hivi chini nikajiambia, by the way, mbona sivagi jersey? Hapo ndo nilianza kubuy sasa jersey, and that's why I supported. Sikuwa najua itaniingia hivyo, I was just doing it for fun. But sasa unaona venye niliendaga pale ile atacho ya kwanza pale Metro, tukaanza kufanya show ya Sato na Daniel Wahome. Hiyo show ya Sato ni sports. Hapo ndo nililearn, by the way, mambo na sports. Hapo ndio interest yangu ya ball ilianza kugrow. Niko na maboy child, tukikaa na bro yangu every week we watch the game, ananipeleka na motaratara, ananiambia. So nilienda nikilearn players huyu, unajua sikuwaga na hiyo interest, nilikuwa naona tu watu wakikimbia kimbia, ilikuwa inanibamba. But sasa nikaanza kukuwa na huyu ni anacheza position gani, nikaanza sasa kujua squad ya Manchester United. Bro yangu alikuwa ananiambiaga very important, nikaenda nikijua season, kuna hii season jerseys zina change, kuna third kit, kuna away, kuna home. Nilikuwa najua game ya away na ya home. Unajua hizo vitu zote sikuwa najua, but with time inaenda ikigrow. So hiyo pia imetusaidia juu pale kwenye works tikitaka, our first link is always football. Na hivyo ndo tuliingiana na Shata, and it's not easy. It's not easy. Radio is not easy, by the way. So that's how I came to love Manchester United. Alafu nimekuja nimepatana na Shata na Rambo. Hawa watu ni wa Arsenal. Mungu ni nani? Mungu pangaga vitu zako ukiwa kwa tumbo, anakuwaga amepanga kila kitu yako, by the way. Au sio? That's how I came to support Manchester United. So another thing people ask me, challenges za radio, by the way. Venye nimesema, radio ina evolve, ina grow, so lazima ukae rada, lazima uko ukijua nini ina happen. You need to have an ear for everything. Lazima ukae ukijua nini ina happen. Huwezi kuonea na hujui ni nini ina happen na una facts. You need to know all these things. Alafu pale kwenye reggae industry, it's not easy. This is a male dominated industry, my friend. Wanaume ndo wamejaa kwa hii industry. So ukikam hapa, uzuri mi kitu imenisaidia, nime grow up na wanaume, so nimelearn kufightia space yangu. I know how to fight for my space. I know how to express myself. Najua kujipeleka na motaratara ile ya unajiamini msee, ile tu unaenda una make statement.
Unaenda unabonga, unafanya mambo yako na watu wanaanza kukutii. By the way, unajua si easy ati watu wanasimama hivi wanakusikiza na wanakutii, kwanza especially in the football industry, in the reggae industry. I'm not perfect, but najua I know what I can do, I know what I'm capable of, I know what I bring to the table. So in everything that you do, kwanza kama wewe ni girl na uko in a very male dominated industry, una need kujijua, una need kujiamini. Kwanza kama uko na facts, unajiamini na kanasonga tena sana. So it's not easy, but learn to fight for your space. Learn to know what you can deliver. Jua strengths zako, hii ndio unaweza fanya. Piga chinja ua, unakuwa wewe ndio ule msee yani. Unaenda unajua kenye unaweza fanya, una bring to the table. Si lazima ati mkwe, unaona Shata anakuwaga na strengths zake, mimi niko na strengths zangu. So tunakam, Rambo pia yeye ni DJ, mimi siwezi cheza mziki, una get? Rambo ako hapo, so we complement each other. Tunakuwaga watatu, we complement each other, we complete each other. Saa zingine unasikiaga mtu ameenda live, unasikia guy, huyo msee si akuje. Yaani unasikiaga tu fiti mkifanya show mkiwa watatu. Si ati huwezi fanya solo. Of course unaweza fanya show solo, but inakuwaga fiti tukifanya tukiwa watatu. So pia hiyo teamwork nimelearn in radio, teamwork ni important. Lazima muwork as a team, because if you fail, the radio inafailigi, inakuwa ni radio iko chini, inakuwa ni show iko chini. But nimekam kulearn teamwork ni very important. Lazima muwork as a team juu teamwork, I mean, if you want to work, ukitaka kwenda mbali, enda na watu wengi. But kama unataka tu kufika tu hapa, enda peke yako basi. But sasa mkishikana mkiwa wengi, mnafanya mambo fiti tena sana zikiwa pamoja. Now, the big question, oh my God. Wadau, ni nini mbaya? Hii question imekuwa ikikuja. Are you married? Do you have kids? Are you planning to have kids? Do you have a boyfriend? Are you dating? Guys, I am not dating. I am not married. I don't have any kids. And the reason why I'm not dating, hizo miaka zote, hiyo time yote nimekuwa nimedate before I've dated, niko na my ex, nimedate, but kitu moja nimekam kulearn, I am aggressive. Hata kwa job yangu, in everything that I do, I am aggressive. And I need someone who understands me, not someone who is coming to change me. Yes, in every relationship, in every marriage, lazima usacrifice vitu zingine. You have to change some things ndio msikizane. We, yeah, change na we uchange, msikizane. But here's the thing. You can't force things. You cannot, hauwezi force vitu. Lazima upatie vitu time. So husband ata umu husband atakam to the right time. Mimi na believe igi. Nimwambia kitu moja niko nayo ni faith. Najua umu husband, God ameniwekea umu husband wangu. Yes, najua miaka zinaenda, watu wananipe pressure, mkoro ananipeaka pressure. My mom, every time nikienda kuona madhi lecture, watoto wanakuja lini, mzae anakuja lini, mwambia God's time are the best. I'm gonna get there when I get there. I'm not saying it's not an important goal in my life or what, but I don't want people to like ati wamishe goals zangu na that. Not na wewe hata girl child uko hapo nje, not because ati hauna chali ama una husband. If you're in a marriage, good for you. If you're in a relationship, good for you. But kama una feel uko kama mimi, you're not ready, just take your time. In everything that you do, always take your time. Fanya mambo na pace yako, usi compete. We are not in a competition. There's space for everyone in this world. God akituumba na kitu nini, alikuwa anajua kila mtu ako na space yake, kila mtu ako na purpose yake in this life. And the best days of your life is when you realize the day you were born and the day you realize what you were born to do. Hizo ndo zinakuwaga the best 2 days of your life. Like ukisha realize hizo vitu mbili, hizo zingine zitaflow. So for the boyfriend, for the husband, for all those other things that will come. Even for children, I'm planning to have one child and then ni adopt mwingine mmoja. Lazima nita-adopt mtoi. I need to give someone maybe mwenye aliachwa kwa children's home, ama huyo mtoi nataka kumpatia hiyo love, nimwonyeshe cheki, not just because maybe your mom didn't love you or you don't have parents. Maybe I want to be able to give that hiyo love, nataka kupatia mtoi mwenye ako hapo. So I'm going to adopt one child and God willing nipate mtoi mmoja wangu. I mean, that would be the best thing ever. So hizo ziko kwa nini? Ziko tu mahali. When the time comes, when it happens, it happens. But for now, let me concentrate with other things. Si date imagine, like niko tu napenda kujitreat, napenda kujipeleka out, napenda tu space yangu at this particular moment. I've dated before, it didn't work out, I will date. But for now nataka tu kukaa hivyo. Acha nipige mambo zangu, nipige shughuli zangu, ni grow career yangu. So wadau, take your time. You'll get there when you get there. If you're ready, you're ready, maze. Si ati sikatiagwi na maboy child wako wengi, but na feel nataka mtu mwenye atanielewa. I don't want someone to come and change me. I want to be me. I want to be Ann. Before I was Qtee, I was Ann. I just want to be myself. I'm aggressive. Mi napenda kujiexpress, napenda kuongea. So for most men wanafeelingi hiyo kitu ikiwa very intimidating.
But as long as I respect you and I love you, nini hatuwezi do? So hiyo time ikifika itafika, si ndio? Si hapo sawa? Alafu one thing, before I forget, watu wanauliza jina Qtee ilitoka wapi. Nikiwa Metro nilikuwa natumia Lady Njosh. So jina Qtee, nikiwaga kole nilikuwa naitagwa Qtee because of my looks. I'm cute ama? Anyway, nilikuwa naitagwa Qtee. And then nikigrow up, nafaa nilipe hawa watu. Nikigrow up, kuna neighbor wangu alikuwa ameandikaga jina Cutex, walikuwa na salon, alikuwa ameandika Cutex, Qtex. So hiyo kitu ilikuwa inanibambanga, nilikuwa naona hiyo letter Q, anything that starts with letter Q. Unajua mambo mob zinaanzaga A B C D E F, but something that starts with hizo Q kwa mwisho Y Z, unajua ni so interesting. So venye nilikuwa chuo, my first love, my first boyfriend alikuwaga pia mcute. So venye tulipatana, so nikaona sasa juu yeye ni mcute na mimi ni mcute, nikamsavigi kama Qtee. So nikakumbuka ile Q ya Cutex, sasa nikaiweka Q, afu nikaona ai, siwezi andika tu Q T E E, nikaona ikiwa na dash, ikiwa na hyphen hapo iko sawa. Imagine hivyo ndio jina Qtee likamigi tu up. So hiyo Cutex nafaa niwalipe hizo nini, hizo pesa, mlinisaidia sana. But anyway, that's where the name Qtee came from. So Qtee Lady Njosh, unaget eh? Na pia napendaga jina yangu Ann, nimeshindwa kuiacha wadau. So I hope hii story yangu yote, I hope it inspires someone out there. And my passion in life, my goal in life saizi mazee ni ku go out there na kusaidia my girl child. This is something I've been wanting to talk about mazee. Unajua my girl child, we are special venye tumezaliwa, si mnajua all the things that we go through, the period, pregnancy, all those things. Hizo ni very special things that most people don't understand. But kama uko na girl child kwa life yako, try to take care of them. It's not easy out there. Imagine story ya condoms are free and pads are not free. As in hakunaga kitu sad kama hiyo. Most of the time nataka kukuchallenge wewe, boy child, girl child, whoever is watching this. Ukienda huko nje, most of the time ukitokaga hapo kwa super, so unaonanga hao watu wenye wanakuwaga hapo wakikwambia donate pads, donate pads. I want to challenge you. Najua maybe huwezi enda huko kwenye huko mashinani kwenye hao mademo wako, but the best you can do, ukienda super, enda buy pads. Buy pads, hata kama ni packs ngapi, kama uzidonate hapo, zinaendaga zinafikia. And if you can go, if you can do the best, hata kwa children's home ukiendaga mazee, when you're going to give back, ukiendaga huko kuna hao madem. Every time tukiendaga children's home, hao madem wanasemaga mazee, pads, pads and panties, pads and panties. Unajua kuna mtu kwa life yake hajaiona pad. And I'm telling you, hiyo time uko na period, it's the worst time. You have cramps. It's crazy. You're not yourself, you're not normal, your hormones are up. Alafu ukose sasa pad. Mazee, kuna watu waendagi shule juu ya pad. Kuna watu hukaa kwa hao, kuna watu wanatumia blanketi, kuna watu wanaenda wanakaa kwa hall. As in, it's not even right. I wish our government would do something about it. But instead of sitting down and telling my government, gava, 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 mimi for me, that's what I do. Most of the time nikiendaga super, every time, lazima either ni buy pads ama niende ni donate hapo zile za unajua ido inaenda kwa pads. Nikienda when I go to the children's home, unaenda unapeana pads. But it's a project I'm working on. Nataka kuanza, that's something I'm hoping I'll be able to do in the next 5 years. I'm working on it. It's work in progress. But kwenda mashinani, kwenda kuona madem, kuwapatia pads. It's, yani watu take for granted. We take for granted, not just but so many things in life we take for granted. Unafeel kama ni privilege, but it's a blessing, by the way. So if you can, kawe ni boy child, girl child, mzae, shush, nani, if you can, ukienda huko mashinani, enda tu pelekea madem pads, enda tu buy packs mob, usisikie aibu, enda uzibuy, enda wapelekee kwa children's home. Ukienda ndo wapelekee, utakuwa umesaidia a long way. But in the long run, I hope our government itaweza kufanya pads zikuwe free mazee, ndo watoi wetu, ma girl child wetu waweze kwenda shule. Ma girl child wetu, hizi stories za early marriage mazee ziishe, hizi stories za circumcision mazee, za madem, za girl child, yo, yani ma girl child tunapitiaga vitu mob. But kitu moja anasemaga, be the change in this life, be the change that you want to see. Usikae chini, usikae chini ungoje ati mtu ata change life, unakaa chini, oh, gava sijui nani afanye. Ah, ah, wewe mwenyewe be the change that you want to see. Let it start with you. Whether it's anything in life that you're doing, be the change. So for me, I want to see that change in future, and that's why nimeianza hivyo pole pole, because it's work in progress. So I hope we get there when we get there. And Qtee Mtaani is a baby that I'm so proud of. Tunaendaga huko ghetto, tunaenda mashinani, tunaenda tunapata maboy child wamejituma, magirl child wamejituma, watu wana Pata hustle zao. So Qtee Mtaani is also a baby that is growing, and that's why I started my YouTube channel for Qtee Mtaani. Niko na post hizo video hapo zina inspire mtu, unaenda unaona hapo, at least unaona biashara ya mtu, vile mtu alianza, zile challenges alipata. So Qtee Mtaani is also growing. We are growing. I'm so proud of myself, honestly. Sijafika mahali nataka kufika, but tunaelekea tu, tunaenda tu polepole, ndio mwendo, sio? Mazee, shukran tena sana wadau. Yani nyinyi ndio wale wasee na wa love, yani ile love yenye nyinyi unishow pale kwenye social media, kwenye Radio Citizen, radio number one. Thanks to my bosses, by the way, kwa kunipatia hiyo chance. Yani Bazenga Fred, afu wewe ndio ule msee, hata huko unanijua, hata huko yani ulitupatia hiyo chance, mi Shata na Rambo tukapiga ile kitu, kina Vini, Vincent Kimani, akina Jerida, big up on yourself to the fullest. Shiko Mashare, hiyo job ya traffic, hata huko unanijua, lakini ulidecide huyu dem ndo atapata hiyo chance. Na Saja mazi, Saja ndo ule msee, yani Saja we ndio kila kitu. Then special shout out to watu wenye wanakuwaga behind the scenes. Woi, Georgina is my production manager. Wodem ananisafishia garada mbaya tena sana. Sitawadanganya, vitu mob hata sikuwa najua za social media. Hiyo nisafishia rada tena sana. So my production manager Georgina Njogu, big up on yourself to the fullest. Wewe ni girl dem wa power. Kasi kwambiagi daily, wewe ni dem wa power na ku appreciate na nakulove. Endelea kunisafishia rada behind the scenes. Jared Nyambega ndio ana shoot hii shoot yote. Thank you so much for sacrificing your time, for being here mazee. Wewe ndio ule msee, yani ungekuwa unafanya vitu zingine ungekuwa na girl child huko nje, but umedecide, ah, wacha ni shoot Qtee, au sio? Thank you so much. Alafu pia kuna Grishon. Grishon Mwangi ndio nishutia Qtee Mtaani. Thank you so much for taking your time. Unanishutia video zangu, unanieditia, at least rada inakuwa safi. Yani we always forget to appreciate the people behind the scenes, au sio? So shukran tena sana. Bado team inaendelea kugrow. I hope my team will become bigger. Tafute hapo mtu wa nini, mtu atakuwa ananifanyia mambo zangu pia PA ikifika hapo, au sio? Wazee, yani God, we are growing. It's been 2 years in radio and I feel like I'm still learning things. Si ati juu nilikuwaga huko Metro, nilianzia huko nilijua kila kitu. Saizi kuna vitu zingine zimechange mob sana, nimekam kujua. So everything in life is a learning process. I love you, my people. I love you, nawapenda tena sana. Thanks for making me Qtee hadi girl child hadi Manchester United representative. Tupatane na huko tupigane Manchester United. Unapenda kunipostia vitu za Manchester kila wakati nikipost kitu Manchester. We, achaneni na Manchester United, au sio? Acha tuone vile itakuwa. Asanti tena sana. Mwah, nawapenda. Peace out.